Bado ana struggle, sio rahisi hata kidogo. Bado anajitafuta. Ligi ni ngeni kwake, mazingira ni mageni kwake, na upinzani na ushindani ni mkali kweli kweli. Kwa hiyo anafanya kazi kubwa ya kuisaidia timu zaidi kupata ushindi, na timu inapata ushindi yeye akiwemo uwanjani. Hilo ni jambo la kwanza la msingi. Lakini yeye vile vile ana jukumu la kuipigania nafsi yake kuona kwamba anaipatia Simba mabao, na sisi hatumpi pressure kubwa. Muhimu tunachokiangalia ni team winning, na ndio maana goli la kwanza limekuja kufungwa na beki, la pili kiungo, la tatu ndiyo mshambuliaji, la tatu mshambuliaji, la pili, la tatu, hivyo hivyo, umeelewa? Yaani muhimu ni kwamba tunachoangalia ni ushindi wa timu zaidi, na striker refu kuliko goli Mukwala muda si mrefu bado pale mbele, pamoja na kwamba tumeshinda hilo, lakini ukweli wa kifootball ni kwamba bado pale mbele timu yetu haijatengeneza maelewano mazuri. Nani anafanya kitu gani, nani anafanya kitu gani cha mwisho. Na hata ukiangalia hii leo mtu kama Jean Charles Ahoua hakuwa kwenye ubora wake. Ukija ukimwangalia Mutale bado hakuwa kwenye ubora wake, na hatimaye mpaka akaumia. Kwa hiyo bado pale mbele hakujamsaidia, kwa maana safu yetu ya mbele wale watu wanne wanaokaa hapa nyuma, kwa maana ya Mutale, Ahoua na nani mwingine, tukumbushane, nyote simeona mpira, Mmeelewa eh?
Tumeshaelewa.
Vizuri. Kwa wale watu wa nyuma wale bado hawajaweza kumsaidia Mukwala kutimiza majukumu.